Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha Ongea na Sophia Mwakagenda. Leo hii tutaongelea mada inayohusu marafiki. Rafiki ni nani? Tafsiri ziko nyingi kutokana na jamii uliopo, lakini tunachofahamu kwa umoja wetu, rafiki ni yule mtu ambaye umekutana naye ukaamua kujenga mahusiano ya karibu sana sana sana, hata kufika mahali kuweza kushirikishana mambo ya ndani ya familia au mambo yako binafsi. Kuna rafiki ambao unampata shuleni, kati ya wanafunzi 45 unachagua mmoja na kuwa rafiki yako, mnapeana notes, mnaweza mkawa mnaenda kula pamoja, mnaweza mkakutana kazini ukaamua kusema huyu ni rafiki yangu. Wafanyakazi ni wengi, lakini akawepo mmoja ambaye umemchagua ukafikiri huyo ndio anakufaa kuweza kushirikisha mambo yako mbalimbali. Lakini tunafahamu fika kwamba katika marafiki hao wengine hata ndugu zetu wa karibu wanasema fulani ndugu yake rafiki yake fulani. Kwa hiyo jamii inajua kabisa fulani na fulani ni marafiki. Sasa nataka kuzungumza jioni ya leo, ndugu zangu, rafiki ni yule ambaye anakupenda katika hali zote. Kuna marafiki nimesema tunawapata kazini. Siku ukiacha kazi, je, ataendelea kuwa rafiki yako? Umekutana naye shuleni, umehamishwa shule, anaendelea kuwa rafiki yako? Au alikuwa rafiki kwa sababu mko shule moja? Sasa hivi kuna hali ya vijana kununuliana bia baa. Siku huna fedha, atakuendelea kuwa rafiki yako? Anakununulia soda. Huyo ni rafiki? Rafiki ni yule anayesimama na wewe kwa wakati wote, kwenye hali ya kuwa nacho na kutokuwa nacho. Kibaya zaidi, jamii imeharibika, sijui ni utandawazi, sijui ni kwamba dunia imebadilika. Mtu anakutafuta urafiki unapopanda cheo, anapojua kwamba umekuwa mbunge, anafikiri wewe ni rafiki yake na kujisogeza. Na bahati mbaya hao viongozi wanaopata hizo nafasi wanawasahau wale rafiki zao wa zamani ambao waliokota nao kuni, akaenda akafanya nao kampeni, akafanikiwa, anawaacha. Anapata marafiki wapya kwa sababu ana status mpya. Rafiki mwingine, umepanda cheo kazini, ulikuwa mtu wa kawaida, leo umepanda cheo, anaongeza urafiki, anakuwekea fitina, unaachana rafiki zako wa zamani, unaenda kwa na yeye. Huyo ni rafiki wa sababu ya kitu fulani. Ninashauri ndugu zangu, rafiki ni yule ambaye unaokota naye kuni, unapika naye, utakula naye. Rafiki ni yule ambaye una shida, atasimama na shida yako na wala hutasikia akisema pembeni, akusema vibaya. Rafiki yako atakulinda kwa gharama yoyote. Hata akisikia unasemwa vibaya, atahakikisha anakutetea ili uweze kulinda urafiki wenu. Lakini rafiki mzuri pia anayekuonya pale unapokosea, anakwambia, ndugu yangu, mbona unamtesa mke wako? Hiyo sio tabia nzuri. Huyo ndo rafiki wa kweli. Rafiki huyo anayetaka kuona kwamba wewe mwanamke mwenzangu, kwa nini unafanya vitu vibaya kwa mumeo? Haipendezi. Usifanye hivyo kama mke wa mtu. Huyo ndo rafiki mzuri. Sio rafiki anayekufundisha mambo mabaya. Anataka ufuate mambo anayotaka yeye. Huo sio rafiki. Huyo ni adui yako, tena ni mbaya sana, ni vyema ukamkimbia. Rafiki ni yule ambaye atakutakia mema, atahakikisha unakuwa mama bora, atahakikisha kuwa mwanafunzi bora. Sio yule rafiki anakwambia usiingie darasani, tuangalizie mitihani, anaharibu future yako. Rafiki ni yule anataka wewe usonge mbele kwa mafanikio yako. Rafiki anayetaka mafanikio yako, mafanikio ya watoto wako, mafanikio ya familia yako, mafanikio ya ukoo wako, mafanikio ya mwili wako. Rafiki anayekupa pombe na kukulewesha sana akati anajua inakuletea kansa, huyo sio rafiki. Rafiki anayekuachia kwamba wewe upoteze fedha zako, hata sikushauri kwamba pesa uliyopata ndugu yangu labda tununue kiwanja. Kuna marafiki wanakataza wenzao wasio na maendeleo. Anakuambia utanunua kiwanja hapa kifai, tusubiri upate hela nyingi ununue Masaki. Huyo sio rafiki. Bora uanze na fedha ndogo ulionayo ukanunua sehemu ambayo wewe unaiona ni ya Uswahilini, wake ndio lugha zinazotumika, atakusaidia sana kuliko rafiki anayekupotezea muda wako.